Fujo zilizuka kwenye kituo cha kupigia kura cha shule ya msingi ya Milimani, wadi ya London, kaunti ya Nakuru, na kuwalazimu maafisa wa usalama kutumia vitoa machozi. Vurugu hiyo ilisitisha zoezi la upigaji kura kwa dakika 20 hivi, huku makabiliano yakiendelea kati ya maafisa wa polisi na wafuasi hao. Maureen Nyambura amekuwepo kuanzia asubuhi, amekuwa ngangari zaidi licha ya wanahabari wenzake kuwa kidogo pata mahali pabaya, lakini taarifa ndio hii.
Naam, Rashid, kwa hakika tumezidi kukita kambi hapa kwenye kituo hiki cha kupigia kura kilichoko kwenye shule ya msingi ya Milimani katika wadi ya London, kaunti ya Nakuru, ambapo kwa sasa tuko kwenye kituo hiki ambacho kama unaweza ona kwa sasa ni kuwa bado zoezi linaendelea, ila kwamba tunaona kwamba wale ambao wamejitokeza kupiga kura sio wengi, kama idadi hiyo sio wengi kama vile ambavyo tulivyoshuhudia leo asubuhi, ila kwa sasa tu nitaweza tu kuungana na baadhi ya wale ambao wamepiga kura tayari waweze kutueleza kuhusu zoezi hili. Pengine labda uanze na jina lako hapa tafadhali, simama hapo uweze uanze na jina tafadhali, uweze kutueleza zoezi hili kwako. Tumeona kwamba umeingia sasa hivi na kwa sasa ushamaliza zoezi, pengine uweze kutueleza kama mkazi wa wadi ya London, unahisi vipi kuwa kwa sasa umepiga kura kwenye zoezi hili?
Kwa majina yangu naitwa Nancy Justin, mkaaji wa London. Zoezi limekuwa mzuri, nimefurahi kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimejiajiri, nimeacha kazi na nilikuwa nafikiri pengine laini itakuwa kubwa. Usalama uko sawa, nimepiga kura vizuri na nimepitisha yule ambaye nilikuwa napenda. La muhimu tu ambalo naomba ya kwamba hata baada na uchaguzi tukubali matokeo na tukae na amani.
Haya, na basi Rashid, nitaweza kuongea na yule ambaye anashughulikia swala hili zima ama ambaye anasimamia swala hili zoezi zima kutoka kwa tume ya IEBC kwa jina Silas Rotich, aweze kutueleza zaidi kuhusu zoezi hili. Pengine labda uweze kutueleza kwa sasa tunaona kwamba zoezi mambo yamerejea kama kawaida. Pengine kama tume ya IEBC una lipi kusema kuhusu kile ambacho kilitokea hapo awali na tutarajie nini kwa sasa kwamba zoezi linaendelea?
Asante sana. Kwa sasa tunafurahia kwa sababu tumeregesha ile tunaita normalcy. Ile rapsha ambayo ilikuwa imetokea kidogo asubuhi has been contained, na sasa wapiga kura wako huru kuweza kutembea mahali hapa wapige kura na tuendelee na utaratibu yale ambayo tumeweka. Sasa hivi ni saa 7 pengine na dakika 20, tumebakisha masaa machache ifike saa 11, na kwa hivyo ningependa kuwasihi wale wapiga kura ambao hawajarudi, usalama umeimarishwa, kuna utulivu, tupige kura kwa amani. Tutafunga saa 11, tutaregesha yale masaa karibu dakika 20 ambayo tulipoteza wakati kulikuwa na hiyo maneno. Kwa hivyo tunaweza funga around 5:20, alafu tukimalizia mahali hapo tutaanza kuhesabu hizo kura.
Pengine labda uweze kutueleza kuhusu wale ambao wamejitokeza. Kwa maoni yenu kama tume ya IEBC, mmeona kwamba wale ambao idadi ya wale ambao wamejitokeza iko vipi, kama mnaweza linganisha?
Idadi bado iko chini, at least hapa Milimani idadi iko juu kiasi, even though hatujafikia kiwango ambacho tunataka, lakini idadi bado iko chini katika zile vituo zingine ambazo tumetembea, na bado tunasihi watu hata kama pengine wako kazini kidogo waombe ruhusa wakimbie, wa exercise hiyo right yao ya kupiga kura, kisha warudi waendelee na shughuli. So idadi bado iko chini, tunaomba bado watu wajitokezee. Asante, asante.
Naam, Rashid, ndivyo hali ilivyo hapa. Kama ulivyosikia kutoka kwa msimamizi wa zoezi hili ni kuwa bado idadi iko chini kwenye maeneo tofauti ama vituo tofauti ambavyo wakazi wanakuja kupiga kura kuweza kuchagua mwakilishi wadi wao. Na kwa sasa tuko kwenye kituo hiki ambacho ni kituo ambacho bila shaka kina wale ambao wapigaji kura zaidi ya 4,000, na ndio maana kwamba tumeona kwamba watu wengi wameweza kujitokeza kwenye kituo hiki. Kumbuka pia kwamba leo asubuhi kuliweza kutokea hali kizaazaa pale ambapo kulikuwa na vurugu vurumai ambayo hatukuelewa kwa nini ilitokea, ambapo baadhi ya viongozi tofauti kutoka mrengo wa UDA waliweza kuhusika kwenye hali hiyo. Ila tu ni taarifa tu tutazidi kutayarisha kujua kile ambacho kitajiri. Tutazidi tu kukita kambi hapa kwenye kituo hiki na kujuza mtazamaji wetu kile ambacho kitaendelea kwenye wadi hii ya London.